Mkojani, wewe na uganga wapi na wapi ndugu yangu?
Wewe usichokijua uganga ni imani. Wale mimi wameshaniamini, dini zenyewe zimesema uganga ni imani. Kuna watu wanaponyeshwa kwa majivu. Mtu anachukua jivu analitia na nani, unamekaa na koroga koroga, anakwambia mavumba, unaramba, unapona. Uganga imani bwana. Wale washatuamini kwamba mimi ni mganga. Kwa hiyo chochote nitakachokifanya sasa hivi lazima waniamini na watapata yale mafurushi, mafurushi ya kuhakikisha mgonjwa wao anapona. Haya majani tukifika tunachoma, tunayatwanga twanga, na mrambisha rambisha, na mpiga chale, nikimpiga chale muda huo kuku anaruka. Tunapiga hela bwana, vitu vingine siku kudanganyana danganyana tu, si vitu vya imani.
Haya bwana Mungu.
Wewe nataka uwe msaidizi wangu.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Hii issue tuko wote sasa. Na kitu kingine, wapi tutapata majani ya mwembe?
Majani ya mwembe.
Majani ya mwembe, kwa sababu mimi nimeambia natibu kutumia mwembe dodo.
Mwembe dodo.
Hebu tutafute kwanza mwembe dodo. Twende nalo tupate majani ya mwembe. Sijui umeshanielewa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sisi tumeshangaa sana, tunastaajabika. Yaani simu inaita imeandikwa mtaalamu. Sasa tukiangalia hivi, mtaalamu is go. Alafu mtaalamu is calling me. Tukasema, nini sasa kinatokea? Na kweli hizi namba zilikuwa hazipatikani. Tunakuja pale tuna test na namba yako ni wewe sasa ndio inaita simu kwako. Sasa tunashindwa kuelewa. Lakini yote ya yote bora umefika.
Kweli kabisa.
Maka tuliona kuna mazegele mazegele fulani, kuna watu kama wanatuletea hivi ni sheng sheng sheng, uongo jamani.
Kabisa kabisa.
Karibu sana bwana mtaalamu.
Mwanangu, jana simu yangu ilikupata shoti imeharibika. Sasa baada ya kupeleka kwa fundi kanitengenezea, ikabidi leo niwapigie niwajue hali ya mgonjwa na nyie mpoje huko.
Sasa mtaalamu, wewe hutaki mbuzi kwa ajili ya kufanya mambo yako kuku?
Hapana. Hapana, mimi shida yangu ni ubani maka, kalafu maiti. Basi.
Perfect. Sawa, sawa kabisa. Na ndio hivyo ulivyoagiza mwanzo.
Mimi ninachoonelea kulingana na hali ninayoiona ya mgonjwa, tuanze kwanza kutoa jini ambaye anamsumbua sumbua, halafu ndo tunamalizia yeye mgonjwa mwenyewe, atatoka nje tu, hamna tabu.
Kweli?
Hamna tabu.
Leo?
Leo hii atatoka tu, na atakula, atadai chakula tu mchana huu.
Weka. Baba, uwanja wa kwako.
Budi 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 akaira vuga vuga goswanya ndo afura msamsanu kwa mwani kinusai wake. Nikisema kilimbago mnaitikia chilaga. Kilimbago kilaga kilimbago.
Kilaga.
Mzuka kalaga kilimbago. Chilaga. Kilimbago chilaga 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 kilimbago.
Chilaga.
Nimuone mgonjwa kilimbago. Chilaga. Kilimbago. Chilaga. Kilimbago chilaga kilimbago. Chilaga. Kilimbago chilaga kilimbago.
Mume wangu jamani.
Amepona. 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 Gideon.
Mkojani. Kwanza subiri. Unajua sisi watu wazima. Usione macho mekundu ukajua bangi, utu uzima bwana ndugu yangu. Sasa nisikilize ndugu yangu. Hii michongo ya hela, ili dili la hela. Na dili la hela, wewe mjanja na mimi mjanja, wajanja tumekutana. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Hii dili shilingi ngapi?
Hii dili ni milioni 2. Milioni 2.
Milioni 2. Sawa. Mimi utanipa shilingi ngapi?
Kuna milioni 2 hapo kujikusuru kusuru ganji kuona nitakupa shilingi 40,000. Basi na kuongezea 5, 45,000.
Mkojani. Dili la milioni 2 nipe 40,000.
Eti niongeze 5,000, dili la milioni 2. Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Acha habari zako bwana Mkojani bwana. Hii issue ya hela bwana. Afu wote tunafahamiana sisi wajanja wajanja bwana Mkojani.
Bwana nakupa 45,000 unakataa. Wewe wakati katika shughuli zako kwenda kukata mananasi, uchukue mananasi, uyakate, uchukue nanasi utafute roba, utie kwenye kiroba, uje ubebe kijigunia upakize kwenye kenta, ndio unakuja kupata 40,000. Leo kwenda tu kuangalia 45,000 unakataa pesa.
Sasa wewe 45,000 umeona nyingi?
Sasa wewe mwanangu unajua unaongea sana kama ngonjera. Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Katika milioni 2 nipe 500,000.
500,000.
Eh?
Eh bwana, kunibebea kijimjiti hicho 500,000. Hii dili umekuta kati ndugu yangu. Hii dili nimehangaika nayo, nimelala roho juu, mimi nimejiweka rehani. Wewe kuja tu kukwambia sasa hivi mchongo unataka 500,000 ng'ombe wewe. 500,000.
Sasa Mkojani kwenye milioni 2 kutoa 500,000 unaona shoti 500,000 tu. 500,000 hela gani bwana?
Eh bwana, kama hutaki 45,000 nipe mjiti wangu wa dawa na sikutaki kwenye dili langu, tusubiriane kesho nitakuja kwenye mananasi. Kama hutaki pia habari ya mananasi nitarudi zangu Zanzibar.
Ah, unataka dawa yako.
Ah.
Sasa sikiliza Mkojani. Mimi dawa yako nakupa. Lakini ujue katika michongo unaofanya wewe, mimi yule mgonjwa namfahamu na familia yake naijua, naenda kuharibu. Wewe hujafika, mimi nimefika. Alafu tuone mimi na wewe mjanja nani.
Eh bwana, kwani wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
500,000.
Ah, basi tukubali yaishe. Hii kazi ushaitia nuksi ya Rabbi, sijui umetokea wapi haki ya Mungu. Ndio maana sikutaka kukupigia simu, niliyajua haya.
Fanya wewe.
Ndio maana simu nilizima. Umeshaujua mchongo unaleta tamaa. Ah, mimi nakupa 500,000.
Nipe 200,000 kwanza tuendelee na safari.
Tuendelee na safari. 200,000 nishatuma nyumbani, kulikuwa kuna matatizo, mke wangu mgonjwa.
Sasa wewe wanao wale ugali, mimi wanangu wale povu, si ndio?
Wewe ulikuwa unajua kama kuna 200,000? Acha mambo ya tamaa bwana, twende tukamilishe kazi bwana.
Ah, mimi siendi, nani anaenda kuharibu?
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana.
Eh bwana nini sasa? Eh bwana nini? Mimi siendi, nani anaenda kuharibu?
Hebu twende bwana. Hebu twende bwana. Twende bwana. Takupa bwana, twende basi kwanza bwana. Twende ukanisaidia kuchinja mbuzi.
Bwana Mkojani wewe, mbona unajifanya mjanja sana wewe?
Twende basi kwanza. Wewe unatia tamaa, hela hatujapata. Twende tupate hela kwanza. Ah.
Sasa unaenda wapi?
Sio
Njia yuko.
Lakini hivi vitu huwaga mara nyingi vinatokea. Sawa bwana, ni vitu vya kustaajabisha. Kwa hiyo sisi kama
Tairen tairen. Tairen taireni. Habari. Mbona pamekaa kama pana minong'ono, pana ukimya? Sasa, he. Ina maana mnataka kuniambia mpaka muda huu mbuzi hamjamnunua? Eh bwana wewe njoo. Mbuzi hapa nilitegemea sasa hivi nikifika hapa namkuta mbuzi tayari kashafungwa. Kinachofuatia ni kufanya shughuli, na nikasema kwa sababu hii shughuli ni kubwa nisije peke yangu. Nimechukua chuma hiki kutoka Unguja, nimetuma nauli yangu ya kupanda boti shilingi 50,000. Sijamchangisha mtu yeyote. Sio, unaelewa vizuri? Huyu bwana atakuja kunisaidia. Wana familia, ole wenu mtu ajichanganye kwenye mbuzi aje kushika hata upaji. Yaani nitakuwa mkali, anapigwa mtu ngumi 21 analala. Mbuzi tutachinja wenyewe, tutamzuna dawa tutafanya wenyewe. Kikubwa nyinyi mtabakia kuwa wapenzi watazamaji.
Waambie kiso shanoa hao.
Jamani, kisu kimeshanolewa, muda unazidi kwenda.
bwana, hebu ngoja kidogo. Unajuaga zile kamera za zamani wazee wanazivaga hapa na mikanda, wanapita mtaani siku za sikukuu, wanawapiga picha watu kwenye maua maua, au familia inatoka inakwenda studio, wanawawekea pale katika vistuli na wanapiga, unatoka flash.
Nazikumbuka si zile kamera za kupiga picha kihivi ambazo mnasogezwa kwenye mchongoma, mnajazwa sehemu moja,
Wanakaa hivi. Mle ndani kuna kamkanda fulani kanaitwa ka negative.
si ndo kuna film
Ndio hiyo film. Sasa kwenye ile negative ikiwa nyeusi ina maana nini?
picha imeungua.
Sasa picha limeungua baba.
Ha? Aya.
Babu mtaalam njoo.
Nilikuwa nanyoa ndevu kwa ajili ya zindiko la mgonjwa wetu pamoja na nyumba hii. Hakuna chochote kitachoingia humu ndani, wala hakuna mchawi atakayemloga mgonjwa huyu.
Sawa babu, nimekusikia mtaalam. Sasa leo umeingia kichaka sicho. Umemwona mgonjwa? Sasa mgonjwa amepona leo tu. Na taarifa zako zote ambazo kwa unamfanya ulitaka kumnyonga, umemdinginiza kwenye dirisha huyo mgonjwa. Tumekatuhadisia. Umekula zile chips kuku katuhadisia.
Wagonjwa waongo.
Baba, kikubwa ambacho tunakitaka hapa, urudishe ile 500,000.
500,000 urudishe na kuku yule ambaye umetuzungusha zungusha hapa Thailand, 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 Thailand. Hii sio Thailand, hii Bongo Land. Tunataka haki sawa. Wewe kama ulikuwa unajua sio mganga, kwa nini usiseme jamani mimi sio mganga, mmenifananisha? Hizi nguo zisifanye mkaniamini kama ndo mimi. Ungetuaminisha tu.